Queen Darleen ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na sakata kubwa ambalo linaloenea sasa hivi huko mitandaoni, ikisemekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kuoa na moja kwa moja pia ameweza kutoa talaka kwa bibie Zuhura. Leo hii bwana Queen Darleen ameweza kufunguka na kusema kwamba kuhusu Diamond Platnumz hicho kitu, kuhusu Diamond Platnumz kuoa hicho kitu mimi ninafahamu toka muda mrefu. Swala lilikuwa hivi, Diamond Platnumz aliweza kulazimishwa na bibi Zuhura kwenda kumuoa. So hakuwa na jinsi kutokana na upande wa familia ambao wa bibi Zuhura kumwambia kwamba muda mwingi yuko na binti yao anamchezea. So ni vyema wakaweza kufanya nusra ya ndoa ili mambo mengine yaweze kuendelea. Na ndipo Diamond Platnumz aliweza kwenda kufunga ndoa na bibi Zuhura pasipo mama mzazi ambaye ni mama Dangote. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa bibi Zuhura, hakuwepo hata ndugu yake mmoja ambaye hakuweza kukaa na kusimamia swala zima la ndoa. Hawa wawili waliweza kubebana kama walivyo na washenga wao moja kwa moja mpaka kwa Mufti wa Tanzania na kuweza kufunga ndoa. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, walitaka kufanya siri, familia zote mbili zikaweza kujua kwamba hawa watu wawili wameweza kufunga ndoa. Lakini Mungu naye alivyokuwa mkali, hapo awali bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz aliweza kuambiwa na mama yake kwamba huyo mwanamke hakufai kwa namna moja ama nyingine, lakini yeye kaka yetu aliweza kupinga na kusema kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye nitaiweza kudumu naye katika maisha yangu. Lakini Mungu si Asumani, baada ya kuolewa bibi huyo alianza kubadilika nyenendo zake, tabia zake taratibu taratibu, na mwisho wa siku kaka yetu akaona huyu si mwanamke tena, bali nimeoa tatizo. Na ndipo alipoanza kufanya mchakato haraka haraka na kuweza kuitafuta talaka na kumpatia bibie Zuhura. Hicho ndo kitu ambacho alichoweza kufunguka mrembo Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Na tukiangazia katika upande wa comment wa mashabiki, akasema kuna huyu mmoja amefunguka na kusema bora ya wewe umeweza kuongea ule uhalisia wa familia yenu, lakini mwingine hapo utakuta oh, mimi sijui, mimi hivi, yani malingo yako mengi, mimi ndivyo ninavyokupendea dada mkubwa Queen Darleen, Mungu akulinde. Na kuna huyu mwingine ameweza kufunguka na kusema kwamba I said Diamond ana siri. Leo hii kweli wa kuificha familia yake kwamba yeye hajaoa, anaenda kuoa na hajawaambia familia yake. Mungu mkali kwa kweli. Hatimaye Mungu ameweza kuivunja ndoa kabla ya matatizo kuwa makubwa. Na huyu mwingine akafunguka akasema Queen Darleen, na kujua wewe huongeagi uongo, na hicho kitu ambacho ulichoweza kukiongea ni ukweli mtupu, Mungu akulinde. Hatimaye leo hii tumeweza kujua baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui. Na kuna huyo mwingine akafunguka jembe kama jembe la familia. Hatimaye leo hii kafunguka, achana na Esma, anapenda kuficha ficha mambo, eti anaogopa kutrend. Huo ni ushamba. Safi sana dada, umeweza kutupa habari njema sana. E bwana, hizo ndio comment za mashabiki, zipo nyingi ila hizo ndizo baadhi ambazo mashabiki wameweza kutia comment kwa bibie Queen Darleen baada ya kufunguka kwamba chanzo kilikuwa nini. E bwana, nikusitu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Naomba nikutakia wakati mwema na siku njema.